Now, a woman from Nangoma village in Matayos constituency, Busia County, has left residents stunned after claiming to be Mary, the mother of Jesus. According to her, she received a divine calling from God and now believes she has a spiritual role to play. We have Fatuma Suleiman narrating the details.
Meet Judith Nafula, a woman from Nangoma village in Matayos constituency, who now refers to herself as the mother of Jesus. Nafula says she received the divine name Mary, Mother of Jesus, after spending 5 years in repentance and 2 months in seclusion in the mountains seeking spiritual guidance.
Jina naitwa Mama Maria. Hiyo ndio jina Kristo alinipa siku ya kwanza, na light ndio ilitoka juu na ikashuka chini na sauti ikatoka katikati ikasema, mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, ninatafuta Mama Maria.
According to Nafula, the transformation came after a powerful encounter with the Holy Spirit, who she says instructed her to spread the gospel, though many initially dismissed her as mentally unstable.
Hiyo mlima nililala kwa miezi miwili, nikuanga pale, mwezi inashuka chini, inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi ananiambia, enda ambia watu Yesu wa Nazareti anapita. Sasa nikiwanga nikisema, wengine wanasema ni mwendazimu.
Her family admits that even they were skeptical of her claims until they say they witnessed her perform miracles, including healing the sick.
Sasa nyumbani watu wameanza kumjua na wote wamerudi, wameanza kujua kweli ile ilikuwa ni kipawa. Ni wengi wamepona. Wale walikuwa wazai wakaanza kuzaa.
Nafula further believes that her divine calling began from birth, noting that she was born with a fair complexion, something she describes as a sign of her spiritual uniqueness.
Ni mama aliniambia kuzaliwa kwangu nilikuwa mzungu, nywele tu ndio ilikuwa black, inaonyesha huyu mtoto ni Mwafrika. Madaktari wakashangaa.
Let's turn the crack now.